We want to empower the young people of Kenya through deliberate, intentional, practical means. Sio empowerment ya mdomo. Iko viongozi wengi wanapiga mdomo, wakiona vijana wanaona watu wa kupatia shilingi 100 ndio waende wakapige makelele kwa maadui wao wa kisiasa kule kwa mikutano. Ni kweli si kweli? Kuna wanasiasa wakiona vijana wameona jeshi ya kupiga makelele ya siasa, anampatia shilingi 200, shilingi 500, ati uende ukapige makelele kwa mpinzani wako wa kisiasa. Wengine ambao wanazunguka Kenya hii wakiona vijana wanaona goons, jeshi ya kwenda kupiga vita ya kisiasa ya wapinzani wao. Wengine wakiona vijana wanaona bloggers wa kulipwa shilingi 200 waende mtandaoni kutukana viongozi wale wengine, kutukana MCA, kutukana MP, kutukana rais, kutukana mpinzani. Viongozi wengine wakiona vijana wanaona voting machine, watu wa kupiga kura. Lakini hawa viongozi ukiwauliza, huyu kijana hana kazi, uko na program gani? Uko na plan gani? Uko na maono gani ya kutafutia huyu kijana kazi? Hana program, hana maono, hana chochote. Kazi yako, shika hii 200, tukana fulani. Kazi yake, shika hii 500, enda piga kelele. Shika hii 500, enda tupa mawe. Shika hii 500, enda kwa mtandao tukane. Sisi tofauti yetu na wenzetu ambao wanazunguka wakitumia vijana ni kwamba sisi tunajaribu kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi, vijana ambao hawana matumaini, ndio Kenya yetu iwe ni nchi ya kuendelea. And I want to say without any fear of contradiction that the time for politicians who have seen young people not as a resource, but they have seen young people as goons, as hecklers, as bloggers, and as voting machines. The time is up for those kind of politicians. Nimesema ya kwamba muda wa wale watu ya siasa ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, kama watu wa kuhongwa kufanya siasa ya makelele, kama watu wa kuenda kufanya blogging na kama watu wa kuwapigia kura, wakati wa hao wanasiasa umepita. Going forward, ile mashindano itakuwa Kenya ni nani ako na maono tofauti na bora kuliko ule mwingine, who has a better plan for employment and job creation, sio maneno ya violence ama ukabila. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire?